Mambo yaliyoko kwenye jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo tunasema ni mahusiano yako wewe na Mungu. Tuone jambo la kwanza. Yawezekana kwenye mahusiano yako wewe na Mungu kuna dhambi ambayo ipo katikati yako na Mungu, kuna dhambi ambayo iko juu yako, au kuna kitu umekifanya ndani yako kikasababisha wewe upite mahali unakopita. Kwa lugha nyepesi nimeandika hivi: kukosa utii ndani yako na kutokufuata maelekezo. Kukosa utii ndani yako na kutokufuata maelekezo. Kutokutii ndani yako na kutokufuata maelekezo kunaweza kukawa ni sababu ya wewe kupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema habari za kutii na kufuata maelekezo, kuna mtu anaweza akapewa agizo na Bwana, fanya hiki. Hata kama sio Bwana, tuchukue kwenye maisha haya ya kawaida tunayoendelea kuishi nayo. Uko kwenye sekta fulani, upo kwenye kampuni fulani, mkuu wa kampuni anakupa maelekezo, anakuambia kesho asubuhi ukifika ofisini muda wa saa 2, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na ukifanya hiki fanya lile, fanya lile, fanya lile. Umesikia kwa masikio za huyu Bwana anaangalia, sio kusudi lake aliyoniwekea hapa la kumteta mtu, sio kusudi langu mimi aliyoniwekea hapa la kumsema mtu vibaya, sio kusudi langu mimi la kumteta kiongozi, sio kusudi langu mimi la kusema si kusudi langu ni kwamba mtu anapoteleza mimi niinuke, ajivunie mimi yule mtu ainuke, aseme kuna mtu aliomba, aseme kuna mtu alipiga kelele, alisema kuna mtu aliniombea, aseme kuna mtu alimuita Bwana. Hata huyo mtu anapoinuka anasema nimeshindaje? Anasema ninamshukuru mwenyekiti wangu Baraka, alinibeba kwenye maombi nikavuka bila kujiona. Ninamshukuru mtumishi Kajela, alinibeba kwenye maombi. Nini? Walisimama kwenye kusudi la Bwana. Sasa sisi mtu anapopita ndo tumepata magazeti, ndo tumepata maneno, ndo tumepata kwenda saluni, kwenda kumsema huyo mtu saluni. Tukutoiwa nokuruka inywili kwa ajili ya nongo mwilile ngwakusa kirabo kubanikise ili kumalizia na maneno. Ndo hapa tunapofeli. Roho Mtakatifu anapokuambia omba wakati huu, unaposhindwa kutimiza agizo, hauwezi ukajua muda ule alikuwa anakuambia omba. Angwiputatasi ukatasibuke kwa mama Fatuma ngabure, sijui kama